Karibu sana. Leo ni Jumatatu na kama ulivyo utaratibu wetu tunakutana hapa kwenye Binti Bora saa 3 kamili za usiku na marudio ni Jumatano saa 5 asubuhi, bila kusahau Jumapili saa 4 kamili za asubuhi utapata marudio ya kipindi hiki kama kimekupita. Lakini karibu sana siku ya leo, tuendelee kuongezeana maarifa, maujuzi, mbinu mbalimbali. Kikubwa ni kukufanya wewe binti uendelee kuwa binti bora na utoke kwenye ukawaida. Leo tutakuwa tuna kipindi maalum cha Binti Bora na kubwa zaidi ambayo tutajadili hapa, tutazungumzia kuhusiana na swala zima la uwekezaji kwenye mifuko ya UTT AMIS kwa mabinti na au kwa wasichana. Karibu sana upate kujifunza uwekezaji ni nini, kwa nini ni muhimu wewe kama binti kwenye huo huo umri wako wa usichana bado ukiwa unakimbizana na mambo ya vyuo, masuala ya elimu ya labda form 6, form 4, lakini bila kusahau hata kama ndo kwanza umeanza ajira yako, umejiajiri, umeanzisha biashara yako, tunatakiwa tukukumbushe kwamba hapa unaweza kuanza kuwekeza hizo pesa kwa ajili ya maisha mazuri ya baadaye. Lengo langu mimi leo nimwaletea hii mada, nataka nyie mabinti miaka ijayo huko mwe marich anti fulani hivi, yani ambao ukijitokezea unajiamini, na mkizeeka mkiwa mabibi mwache kuitwa wachawi. Maana bibi ukizeeka ukiwa na hela kila mtu anataka kuja nyumbani kwako. Kwa hiyo karibu sana, ungane nami upate kujifunza kuhusiana na swala zima la uwekezaji lakini kwenye mifuko ya UTT AMIS. Niko na mgeni na tunakwenda kujiunga naye kupata kujua mengi kutoka kwake. Karibu sana.
Asante sana.
Kwanza tuanze kwa kufahamu wewe unaitwa nani. Mimi jina lako umeshaniambia, lakini anayetuangalia muda huu hafahamu wewe unaitwa nani. Karibu jitambulishe, tuambie unaitwa nani na unatokea wapi.
Kwa jina naitwa Samia Ishaq Ali, ni afisa masoko kutoka UTT AMIS.
Okay, karibu sana Samia. Kama ambavyo nimetambulisha mada yetu leo, tunazungumzia uwekezaji kwenye mifuko ya UTT AMIS kwa mabinti au wasichana. Maana yake mwingine ukisema binti kama hakuelewi hivi anahisi yeye haimuhusu, inakuhusu wewe kama binti. Kabla hatujaenda kuongelea UTT AMIS ni nini na mnafanya kitu gani, nataka tuwaambie anayetuangalia muda huu, tukisema uwekezaji tunamaanisha nini? Karibu.
Asante. Tunaposema neno uwekezaji, tunasema ni kitendo cha mtu kutumia rasilimali, fedha, muda pamoja na mali katika kuwekeza kwa ajili ya kupata faida au kuongeza thamani kwa hapo baadaye. Kwa hiyo hiyo ni maana halisi ya uwekezaji. Na unapotumia mali inaweza ikawa katika majengo, unapotumia muda ni katika jambo hususan likiambatana na huu uwekezaji ambao unatumia fedha. Uwekezaji wa fedha unahitaji muda. Kwa hiyo hiyo ndio maana halisi ya uwekezaji.
Okay, nashukuru ambapo umetufafanulia vizuri, maanake mwingine anaweza kadhani ili aitwe mwekezaji anatakiwa na mapesa mengi sana. Na hilo baadaye tutalijadili kwamba kwa nini watu wanahofia sana kwenye swala zima la kuwekeza, anasubiri awe na pesa nyingi ndo aanze kufanya uwekezaji. Sasa tena moja kwa moja kwenye mifuko ya UTT AMIS, tuongelee kuhusu kwanza UTT AMIS ni nini na inafanya kitu gani hasa kwenye swala zima la uwekezaji.
UTT AMIS ni taasisi ya serikali iliyo chini ya Wizara ya Fedha na Mipango inayojihusisha na kusimamia na kuendesha mifuko ya uwekezaji wa pamoja, ambao uwekezaji huu wa pamoja humhusisha mtu mmoja mmoja, vikundi pamoja na tasnia mbalimbali kama kampuni za kiserikali na zilizo ambazo sio za kiserikali.
Okay, kwa kama nimekuelewa sawa sawa, UTT AMIS hii ni taasisi ya serikali.
Ndiyo.
Unajua kwa nini nimetaka tusisitize kwenye hili? Kwa sababu wengi kwenye masuala zima la uwekezaji wanapigwa sana. Kuna utapeli mwingi, kuna watu wengi ambao wanakuambia ukiwekeza hapa, sijui ukiweka hii utapata zawadi, utapata mamilioni. Wengi wanaingia kwenye changamoto kama hiyo. Kwa sababu kwa kusema kwamba UTT AMIS ni mfuko wa serikali na uhakika kwamba kwenye suala zima la usalama wa fedha inakuwa limehakikishiwa hapo. Japokuwa tutakwenda kuidadavua baadaye. Kwa mtu ambaye ndo ameisikia UTT AMIS kwa mara ya kwanza, anatamani kujiunga, tupe utaratibu wa mtu akitaka kujiunga au kufungua kwa mara ya kwanza akaunti au kujiunga na mifuko ya UTT AMIS.
Sawa. Kwa mtu ambaye anasikia kwa mara ya kwanza, iwe kama ni binti au ni kijana, taratibu za kujiunga kwetu sisi ni kwamba mwekezaji huyo akiwa kama ni Mtanzania au ambaye si Mtanzania, ni lazima awe na simu yake ya mkononi kwanza kufungua akaunti binafsi, ambapo kwa kutumia simu yake ya kiganjani anaweza akapiga msimbo wa nyota 150 nyota 82 reli. Atafuata maelekezo.
Naomba urudie tena vizuri ili mtu aweze kuisikia vizuri.
Sawa. Nasema kuanza kufungua account, mwekezaji anaweza kufungua account kwa kupitia simu yake ya mkononi, ambapo ataanza kwa kupiga nyota 150 nyota 82 alama reli. Kisha atafuata taratibu ambazo zitakuwa zinamuongoza Na atapokea account namba yake kwa njia ya SMS kwenye simu yake ya mkononi kupitia mtandao wowote ambao atakuwa anatumia. Lakini pia mara baada ya kupata account, tunatoa fursa mwekezaji kuanza kuwekeza. Tunaposema kuwekeza, kuweka fedha, lakini hapo nitazungumzia baadaye unaweka fedha kwa mfuko upi na kwa kiwango kipi. Lakini hatua ya pili katika kukamilisha usajili tunasema ni kujaza fomu. Katika fomu zetu tunasema mwekezaji analazimika kuwa na picha passport size moja, lakini pia kuwa na namba ya NIDA. Anapokuwa hana namba ya NIDA, tunasema anaweza akatumia pia kitambulisho cha mpiga kura au pasipoti kwa ajili ya kuweza kujaza taarifa zake. Lakini pia kwa mabinti zetu au watoto ambao walikuwa chini ya umri, wao watatumia vitambulisho vya wazazi wao kama viambatanisho, na watoto watatumia kopi ya vyeti vyao vya kuzaliwa katika kukamilisha usajili.
Okay, sawa. Sasa ninachotamani kukifahamu kwa sasa hivi, mimi sinawakilisha mabinti bora bwana. Nadhani ili tuende vizuri kabla hatujakwenda kwenye kufahamu kiwango gani mtu anaweza akaweka, sababu mwingine anaweza akauliza okay, sawa, uwekezaji nimeshasikia, nishajua jinsi ya kufungua akaunti, naweka shilingi ngapi? Tuizungumzie mifuko ambayo inaendana au inawafaa sana wasichana ambao unaona kwa umri, nazungumzia msichana ambaye labda yuko shule ya msingi, yuko shule ya sekondari, yuko form 5, form 6 kwa maana ya high school, yuko chuoni au ndo kwanza ameanza maisha sasa hivi, ameanza biashara yake au tayari ameshaanza maisha anajiwezaweza kidogo. Tupe mifuko ambayo inawafaa wasichana na kila mfuko utuambie ni kiwango gani cha pesa ambacho anaweza kuanza kuweka.
Nikianza na wasichana au mabinti waliokuwa shule ya msingi mpaka nasari, ni mabinti ambao wapo chini ya umri wa miaka 18, hivyo hawana umiliki wa kihalali katika mali. Sasa hao huwa wanafunguliwa na wazazi au walezi wao, na tunasema kwa kupitia hao watoto tunaweza kuwafungulia mfuko ambao unaitwa Watoto Fund. Ni mfuko maalum kwa ajili ya kumwekezea mtoto kwa ajili ya kesho iliyo bora, ikiwa ni kwa ajili ya ada, kwa ajili ya kumpatia mtoto kama fedha baadaye kujiendeleza katika biashara, lakini pia imekuwa kama ni zawadi kwa sasa hivi. Watu wengi wameendelea, kwa hiyo huwa pia wanawekezea watoto na kuwapatia kama zawadi.
Inaweza ikawa zawadi ya siku yake ya kuzaliwa.
Yes, asilimia kubwa wanafanya hivyo pindi anapofikia umri wa miaka 18, anapokuwa anajitambua, anahamisha umiliki na inakuwa ni zawadi bora kwa mtoto. Kupitia huo mfuko, mzazi au mlezi anaweza kumwekezea mtoto kuanzia shilingi 10,000 tu ya Kitanzania. Shilingi 10,000 tu. Ni mfuko ambao upo wazi kwamba anaweza kuendelea kuweka fedha kama ilivyo kwenye kibubu kadri ya uwezo aliokuwa nao usiopungua shilingi 10,000 kwa wakati wowote kwa kupitia mitandao ya simu pamoja na mabenki katika huu mfuko, ambapo tunasema anapofikia umri wa miaka 18 hadi 24 anaruhusiwa kuhamisha mzazi au mlezi umiliki kwa yule mtoto. Hiyo ni katika kundi la watoto, Watoto Fund, kwa watoto waliokuwa chini ya umri wa miaka 18.
Watoto Fund. 18.
Lakini pia tukija katika kundi la pili, watoto ambao tayari wapo sekondari, wapo waliochanganyika wenye umri mdogo wa miaka 18, lakini wengi wao pia wapo ambao wameshavuka umri wa miaka 18. Kwa hiyo wanaweza kumiliki akaunti na kuziendesha wao, na kwa wao nitasema wanaweza kujiunga katika mfuko ikiwemo kama Umoja Fund, Ukwasi pamoja na Bond Fund. Tukianza na Umoja, Umoja ni mfuko ambao ulio wazi ambapo mwekezaji anaweza kuwekeza kuanzia vipande 10 tu. Ninaposema vipande 10 namaanisha shilingi 10,000. Vipande 10 vyenye thamani ya shilingi 10,000.
Ina maana kila kipande ni sawa sawa na shilingi 1,000.
Kila kipande kwa sasa tunasema ni zaidi ya shilingi 1,000 kwa sababu tayari vipande vile vimeshaongezeka thamani.
Okay.
Lakini tunaposema kwamba vipande 10 ni sawa na shilingi 10,000 ni kwa mantiki hiyo kama uliozungumzia wewe, ila kwa kadri siku zinavyokwenda mbeleni, kwa sababu huu ni uwekezaji, vipande vile vinaongezeka thamani, lakini kiwango kitabakia kile kile cha shilingi 10,000 kama kima cha chini cha kwanza kufanya uwekezaji.
Okay, hapo nimekuelewa.
Mfuko upo wazi, mwekezaji anaweza kuwekeza kwa muda mrefu hadi muda mfupi, lakini anaweza kutoa fedha zake muda wote pindi akizihitaji. Katika mfuko huo tunasema huwa una hali ya mwekezaji kuwa na risk appetite, kwa sababu tunawekeza katika uwiano au uwekezaji mseto katika masoko ya fedha pamoja na mitaji.
Napozungumzia masoko ya fedha namaanisha katika amana za mabenki, lakini pia katika amana za bond za serikali za muda mfupi. Lakini katika masoko ya mitaji nazungumzia dhamana za kudumu za serikali za muda mrefu, dhamana za makampuni, mashirika binafsi tunaziita corporate bonds, lakini pia katika hisa ambayo ni katika makampuni. Kwa hiyo ukiona katika uchambuzi huo na katika masoko hayo, tunasema mwekezaji awe na hali ya utayari ama risk appetite katika huo mfuko. Tukija katika mfuko wa Ukwasi, ni mfuko ambao tunasema upo huru, umewacha huru wekezaji kujiwekezea kwa muda mfupi hadi muda mrefu, lakini pia kwa kiwango cha shilingi 100,000 kama kima cha chini cha kwanza kuwekeza. Lakini kima cha nyongeza ni kuanzia shilingi 10,000 na zaidi. Mfuko huu umewalenga sana tunapozungumzia kina binti ambao wameanza kufanya biashara, wenye kutaka sapoti ya ada mzazi kwa ajili ya mtoto. Ni mzazi ni mama. Kwa sasa hivi watoto wengi katika elimu, mama huwa ndo jicho lao kubwa katika kuhakikisha watoto wanapata elimu. Kwa hiyo anaweza akataka mfuko ambao utamsupport katika kipindi cha ada kuweza kutoa pesa, na pia katika biashara ambapo anaweza akaweka kwa muda mfupi na kutoa na kupata ongezeko la thamani katika fedha yake. Kwa hivyo ni mfuko ambao tunasema una ukwasi, urahisi wa kupata fedha. Lakini pia nitazungumzia mfuko wa bond fund, ambapo bond fund tunasema unaweza kujiwekezea kwa baadaye, ambao kima cha chini kuanzia shilingi 50,000 tu. Wekeza kwa ajili ya baadaye, kesho yako iliyokuwa bora. Kama ulivyosema mwanzo wakati unaanza kipindi, tunataka wasichana waliokuwa ni marichanti.
Baadaye ukiwa anti ukifika watu wanakupokea wanakukimbilia, sio anti unakuja na shangazi kaja.
Kweli kabisa, yaani unakuwa anti kweli.
Anti kweli, yaani sasa jamani kaja anti, watoto wanakusanyika. So kaja anti, watoto wanaingia vyumbani.
Ndio.
Umekuja na shangazi kaja, nani anataka?
Hapana.
Ehe.
Kwa hiyo hiyo ni katika mifuko mitatu ambayo nimezungumzia kati ya mifuko 6 ambayo tunaiendesha na kuisimamia mpaka hivi sasa UTT AMIS.
Okay, sasa mimi hapo nimesema nawakilisha mabinti bora leo hapa. Kitu ambacho natamani tukifafanue zaidi ni kuhusiana na katika hiyo mifuko umeelezea mitatu, eh?
Ndio.
Umeelezea Watoto Fund, umeelezea Ukwasi, umeelezea Umoja Fund na Wabondi, si ndio?
Ndio.
Katika hii mifuko utaratibu ukoje? Kwa mfano mimi nimeweka hela, assume nimeweka hela kwenye Watoto Fund, naruhusiwa kuzitoa hizo pesa muda wowote au kuna utaratibu maalum katika hiyo mifuko namna nikitaka kuchukua pesa zangu? Tuzungumzie mmoja mmoja utaratibu wa kutoa ukoje. Maana kuna watu wakiweka hela yake hata 10,000, yani akilala anaiwaza 10,000 yangu iko UTT. Akiamka anawaza 10,000 yake UTT. Hana raha. Je, anaruhusiwa kutoa hela yake? Na kuna mwingine akiweka anaweka mpaka anasahau. Baadaye utatuambia faida za kuziacha pia hizo pesa kwa muda mrefu ni nini. Lakini tuanze na utaratibu wa kutoa.
Katika utaratibu wa kutoa hizo fedha, tukianza na mfuko wa Watoto Fund kama nilivyoanza nao hapo awali, ni mfuko ambao haumruhusu mzazi kutoa pesa kwa mtoto aliyokuwa chini ya umri wa miaka 13. Anapokuwa umri wa chini ya miaka 13 mzazi haruhusiwi, ila anapokuwa 13 na kuendelea ndipo anaporuhusiwa kuanza kutoa fedha. Tumelenga katika kuwekeza kwa muda mrefu ili msaidie mtoto hapo baadaye, na uwekezaji unaambatana na muda. Muda ni kila kitu katika uwekezaji. Lakini pia nikifuatia na mfuko wa Umoja, ni mfuko ambao upo wazi, unaweka leo, ukihitaji kesho kutoa unapata fedha zako, japokuwa kuna utaratibu ambao ni ndani ya siku 5 hadi 10 za kazi kwa ule mchakato, kwa sababu huu ni uwekezaji. Unapowekeza fedha katika mfuko wote wa UTT AMIS, fedha zile tunasema tunaenda kuzitawanya katika masoko ya mitaji na masoko ya fedha kama nilivyodadavua kwamba ni katika hisa, katika dhamana za serikali za muda mrefu, za muda mfupi, lakini pia katika dhamana za mashirika binafsi na katika amana za mabenki za muda maalum, fixed deposit pamoja na call account. Kwa hiyo ule mchakato wa kuweza kuitoa fedha kule mpaka mwekezaji anapolipwa kwenye akaunti yake ya benki ndio tunasema ni utaratibu wa ndani ya siku 5 hadi 10 kwa malipo kumfikia mwekezaji husika. Lakini pia katika mfuko wa Ukwasi, kwa lugha ya kigeni unaitwa liquid fund. Kama ulivyosema, mwekezaji anaweza akalala akaanza anawaza, nimeweka 10,000 yangu naihitaji, nikiitaka naipata. Sasa wawekezaji wengi wanaokuwa na mashaka kati ya hivyo katika uwekezaji kwamba je, naweka fedha inakuwa ni katika hali ya uaminifu, kwa sababu tunazungumzia fedha. Yes.
Kwa hiyo katika watu ambao wanakuwa na uhitaji wa kutoa fedha mara kwa mara na kwa muda mfupi, huwa wengi wao tunawashauri wajiunge na mfuko wa Ukwasi kutokana na una high liquidity, yani urahisi wa kutoa fedha na ni ndani ya siku 3 za kazi tu. Pale unapofanya maombi ya kutoa fedha yako, unasubiria baada ya siku 3 kwa malipo kufikia kwenye akaunti yako ya benki. Lakini nikazungumzia pia katika mfuko wa hati fungani ambao unaitwa Bond Fund. Mfuko huu kwanza una sheria ya kuzuio la kipindi cha miezi 3 ya mwanzo. Kipindi miezi 3 ya mwanzo ni kipindi tulivu cha kuanza kuacha mtaji wako ukue katika uwekezaji wako. Na baada ya muda huo kupita, unaweza ukatoa fedha zako, na sheria ni ile ile, kusubiri ndani ya siku 5 hadi 10 za kazi.
Okay. Hapo kwa kweli umedadavua vizuri. Sasa tumeelewa kwamba mtu akitaka, yule ambaye anataka kuzitoa mara kwa mara aende mfuko wa Ukwasi, lakini anatakiwa avute subira aende kwenye bondi, lakini huku kwa watoto huku ndipo kwenye kuwekeza kwenye ada za vyuoni. Unaweza kumwekea akiwa nasari, akikaribia kufika chuo ada inakuwepo ipo tayari inapatikana. Sawa, sasa tuongelee faida zinazopatikana katika kila mfuko, maana hapo ndo penye utamu wenyewe sasa wa uwekezaji, kama ambavyo mwenyewe umesisitiza kwamba uwekezaji unaendana na swala zima la muda.
Ndiyo kabisa.
Mtu anapataje faida kadri anavyoweka pesa kupitia mifuko ya UTT AMIS? Karibu.
Kupitia mifuko ya UTT AMIS, mwekezaji anapata faida, na faida hiyo haitofautiani kati ya mfuko mmoja na mfuko mwingine. Tunapowekeza fedha zote tunategemea kupata ongezeko la thamani ya zile fedha, kwamba thamani ya 10,000 ya jana na leo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ninapoenda kuwekeza fedha yangu nategemea thamani yake basi isishuke, ambapo anapokuwa mwekezaji amewekeza katika mifuko yetu ategemee ukuaji wa 12% kwa mwaka, wastani wa 12% ya faida ya mtaji ambao atakuwa amewekeza. Lakini naposema kwa mwaka, mwekezaji atajiuliza, je, inabidi nikae chini nitulie baada ya mwaka kupata faida yangu? Wakati nilizungumza kwamba mwekezaji anaweza kutoa fedha, je, atatoa kwa muda mfupi bila kupata faida yoyote? Jibu ni hapana. 12% ni wastani ambao tunautarajia kutokana na utaalamu wetu wa kuwekeza kwa mwekezaji kupata katika mtaji ambao amewekeza, lakini anapokuwa amewekeza ile hali ataiona katika kila siku za kazi, kumaanisha faida katika mtaji ambao ameweka shilingi 10,000 yake leo, kila siku za kazi atakuwa anaona ongezeko, lakini baada ya kutimiza mwaka atajikuta ana ongezeko la thamani ya 12% ya kile alichokuwa amekiwekeza.
Sasa Samia, jinsi ambavyo umeelezea hapo hizo faida, mimi natamani tuziweke kwenye namba. Unajua ukisema tu kwamba asilimia sijui 12 sijui nini, mtu anayetuangalia muda huu anaweza asipate picha ile moja kwa moja kwamba hii ni shilingi ngapi. Sasa tuanze na mfano wa kwanza, tuanze na mfuko wa watoto, Watoto Fund. Mimi na katoto kangu kachanga, hajafika hata mwaka, nimeanza kuweka sasa hivi. Alafu natarajia nianze kuzitoa hizi pesa mtoto akifikisha miaka 13 ndo anakuwa ameanza sekondari, si ndio?
Yes.
Kwa huyu ana sasa hivi tuseme hajafikisha mwaka, kwa nitaweka muda wa miaka 13 alafu naweka 10,000 kila mwezi. Hebu tupe hesabu hapo nitapata faida kiasi gani?
Sawa, swali zuri sana. Kama tulivyosema kwa Watoto Fund, kianzio ama kima cha chini kuanzia shilingi 10,000. Leo hii mzazi umepata mtoto wako ambao unataka uanze kumwekezea kuanzia shilingi 10,000 kwa kila mwezi. Ukiweka ile shilingi 10,000 yako, kama tulivyosema mfuko unaruhusu baada ya miaka 13 kutoa fedha, tunasema wewe kama mzazi utakuwa umechangia shilingi 1,500,000. Kama mzazi, ile 10,000 yako ambayo utakuwa umeweka. Lakini kwenye uwekezaji utakupa faida ya shilingi 2,100,000. Kwa hiyo kiujumla baada ya miaka 13 utakuwa na mtaji wa shilingi 3,700,000 za Kitanzania kutoka kwenye ile akiba yako ya 10,000 10,000.
We. Hiyo si ada kabisa ya sekondari, unapata ushapata kianzio temu ya kwanza. Tena sio ada, ada na makorokocho korokocho yote ya temu ya kwanza, mtoto anaenda shule kibabe. Sawa. Sasa huyu mwekezaji ambaye mimi labda sasa huyu ni mtoto, nataka kuwekeza mimi sasa niwe rich auntie yule wa kiuhakika. Nawekeza kwenye mfuko wa bondi, sawa eh? Nawekeza 50,000 lakini naweka kwa miaka 20. Haya, nikishafika miaka yangu kadhaa nakuwa na shilingi ngapi hapo baada ya miaka 20?
Sasa baada ya miaka 20, twende tena pole pole. Nimeamua wewe kama Rich Auntie, wewe kama binti unayotutazama leo, umeamua kuchagua mfuko wa Bond Fund kwa kuwekeza 50,000 yako kwa kila mwezi. Unapowekeza shilingi 50,000 yako kwa kipindi cha miaka 20, kutoka ile 50,000 yako utajikuta wewe ulichochangia kwenye uwekezaji wako ni shilingi milioni 12.
Taslim za Kitanzania. Lakini kupitia mfuko wetu wa Bond Fund wa uwekezaji utakupa faida ya shilingi milioni 37 za Kitanzania. Kwa hiyo kiujumla ya mtaji uliochangia wewe, lakini pia kwa faida uliopata katika uwekezaji utajikuta na milioni 46,462,000 za Kitanzania baada ya miaka 20.
Na hapo ni kama nimeweka tu 50,000 50,000. Kwa kama nikiweka 100,000 napata pesa nyingi zaidi.
Yes. Yes. Ni kwamba kwenye faida za mifuko yetu ni mfuko ambao unakuruhusu kuendelea kuongeza pesa wakati wowote, na unapo uzuri wa kuongeza pesa, hapa tumefanya mfano wa kuweka kiwango kile kile cha shilingi 50,000.
Okay.
Vipi kama nikiamua kuongeza nikaweka 100,000? Vipi kama wakati mwingine nikaamua badala ya 50,000 au badala ya 100,000 nikaweka 200,000? Inakuwa ni faida zaidi na zaidi. Kwa hiyo uwekezaji ni mzuri sana.
Kwa kweli kwa maneno hayo, yaani ile rich aunt ndo inakuja kiuhakika zaidi.
Yes.
Sasa wakati nakuuliza swali la kwanza au la pili kama swali la tatu, ulikuwa unazungumzia zaidi kuhusiana na namna ambavyo nyinyi UTT kwamba wawekezaji wakiweka pesa na nyinyi pia mnaziwekeza. Hii ulisema kwamba inahakikisha usalama. Unajua mwingine anavyoweka pesa zake anafikiria mara mbili mbili, hivi hawa pesa nikiziweka wenyewe wanaziweka wapi? Nataka hapo muhakikishie mtu usalama wa pesa zake. Najaribu kusema nini? Najaribu kusema kwamba muhakikishie kwamba awekavyo pesa zake haitokuja itokee UTT wakasema sasa tumeishiwa, hatuwezi tena kuwalipa watu vipande vyao au hatuna pesa tena. Hali ya usalama wa kifedha ikoje kwenye mifuko ya UTT?
Hali ya usalama kwenye mifuko ya UTT ni mkubwa sana. Ukiangalia cha kwanza ni taasisi ambayo ni ya kiserikali. Hiyo ni kitu cha kwanza, lakini pia taasisi hii inaratibiwa na Mamlaka ya Masoko ya Mitaji, lakini pia kukaguliwa na Mkaguzi Mkuu wa Serikali ambayo ni KPMG. Hiyo yote ni katika kuimarisha usalama wa zile rasilimali fedha au amana za wawekezaji, lakini pia mifuko hii inaendeshwa kiutaalamu. Sisi hatujalala tukaamka kuwa taasisi ya uwekezaji, hapana. Lakini pia serikali pia haijaamua kutuachia UTT kuongoza au kusimamia hiyo mifuko bila kuhakikisha usalama wa hizo fedha. Kwa hiyo usalama ni mkubwa kutokana na kwamba nilivyooanisha, taasisi hii inaratibiwa na Mamlaka ya Masoko ya Mitaji, inasimamiwa na Mkaguzi Mkuu wa Serikali, lakini pia ina wakaguzi na pamoja na wanasheria wa ndani ya nje ya taasisi. Lakini kutokana na wataalamu tuliokuwa nao ambao wao kazi yao kubwa ni katika kuangalia haya masoko. Kwa nini tuwekeze hapa na kwa nini tusiwekeze hapa, na kwa nini tuwekeze hapa kwa kiwango hichi na sio kwa kiwango hichi, kwa sababu zile amana au rasilimali fedha kutoka kwa wawekezaji tunapozikusanya hatukai nazo chini ya mito yetu, wala sio kwamba zinakaa ni benki ukija leo utazipata. Hapana, zile fedha moja kwa moja zinaenda kwenye uwekezaji ambapo tayari wataalamu wameshayaangalia yale masoko vizuri kwa kina na kuchambua athari zilizopo. Kwa hiyo mwekezaji hawezi kukaa akapoteza fedha yake au ikafikia hatua akaona fedha yake hakuna. Ni kwamba katika mifuko hii yetu ya uwekezaji, ninapozungumzia katika soko la mitaji, ukiachana katika masoko ya fedha ambayo hatarishi yake huwa ni ndogo, kunakuwa na hali ya hatarishi ya wastani katika masoko ya mitaji kutokana na kwamba nature ya hisa huwa zinapanda na kushuka. Kwa hiyo hiyo hali mwekezaji awe na tayari nayo kukumbana nayo katika uwekezaji, hali ya kupanda na kushuka ambapo inatokana katika kipindi cha uwekezaji, lakini haiwezi kumaliza fedha zako wala kukosa sisi fedha za kuwalipa wawekezaji. Kwa hiyo usalama upo.
Usalama upo, sawa. Tumeongelea faida. Mimi natamani kujua inawezekana mtu akaweka afu akapata hasara, yani akajikuta siku anapotaka kutoa pesa zake ndani ya miaka kadhaa iliyo ambayo ameweka, akakuta hakuna pesa au akakuta ile ile aliyoweka. Inaweza ikatokea kitu kama hicho.
Kusema ukweli, taasisi hii ina zaidi ya miaka 20 sasa hivi sokoni. Hakuna mwekezaji ambaye aliwekeza akaja akakuta fedha zake, hakuna kabisa. Isipokuwa wapo ambao waliwekeza na wakakuta maajabu mpaka wao hawaamini. Kwa hiyo kitu ambacho ninachosema au ninachotaka kumwambia mwekezaji ambaye anatutazama leo kama binti, msichana, akiwa ni mzazi au mwanafunzi, ni kwamba huu uwekezaji, hali ambayo atakakutana nayo ni kunakuwa na zile hali za kupanda na kushuka kwa faida. Tunasema wastani wa asilimia 12, lakini huenda masoko, hali ya soko ikawa katika eneo fulani au katika kampuni fulani tuliowekeza, haikuwa na hali nzuri, kwa hiyo ikapunguza kile kiwango tulichokuwa tunakitarajia na ikatoa mfuko mathalan 11%. Naona, lakini pia anapozidi kuendelea kukaa kwenye uwekezaji, hapo mbeleni atapata tena faida zaidi ambayo itakuta imefidia ile hasara ambayo alioipata nyuma. Kwa hiyo hali huwa ni kama hivyo katika upande wa faida, lakini hawezi kupoteza zile fedha zake kabisa. Hilo haliwezi kutokea na halijawahi kutokea.
Sawa, hapo umeiweka vizuri sana, na hiyo itaondolea watu ule wasiwasi wa kutapeliwa kama ambavyo wanavyotapeliwa kwenye maeneo mengine. Sasa tuzungumzie kuhusiana, kwa nini unadhani wewe kama mtaalamu wa masoko kwenye upande wa mifuko ya UTT AMIS, kwa nini unadhani ni muhimu sana kwa binti kuanza kuwekeza pesa mapema, kuwa mwekezaji kwenye umri mdogo?
Kuwa mwekezaji kwenye umri mdogo kuna manufaa mengi. Nikiwa kama mzungumzaji kutokea UTT AMIS, lakini kama binti ambaye ni yes, ni kama mwekezaji namalizia, na kama mwekezaji ambaye sina umri mkubwa sana, lakini niko katika rika la kati ambao watu wengi wanapenda kutuita Gen Z, sio?
Na kama mwekezaji pia, au wewe sio mwekezaji? Okay. Kabisa.
Yes. Sasa katika umri wangu mimi tangu nimeanza kuitambua UTT AMIS, nimekuwa nikisema natamani ningeitambua hapo awali, yani zamani, lakini kwa wakati nilipoitambua sijachelewa. Yani sijachelewa. Kwa hiyo wewe kama unatutazama umepata fursa sasa hivi, anza sasa hivi ukiwa na umri mdogo, umri mkubwa, anza sasa hivi. Na katika faida ambazo unakuwa unazipata, cha kwanza unakuwa unajihakikishia usalama wa fedha zako hapo baadaye kiuchumi, ile hali ya kujiona rich aunt, hali ya kujiona kwamba nikiwa nahitaji na shida naweza nikaitatua kwa haraka.
Wataalamu wa kifedha wanaita uhuru wa kifedha, financial freedom.
Yes, uhuru, freedom ambayo inakuacha hata ngozi yako inakuwa na glow.
Una grow kabisa.
Yes. Lakini pia kufikia malengo, watu wengi tumekuwa tuna malengo. Tunapokuwa wadogo, watoto wengi huwa tunakuwa na ndoto. Mimi nataka kuwa daktari, mimi nataka kuwa hivi. Lakini tunapoendelea kukua, hali za kifamilia, kiuchumi zinatupelekea kuangukia sehemu tofauti tofauti. Lakini kila mtu anakuwa na malengo yake na ndoto yake. Unaweza ukawa mfanya kazi, umeajiriwa, lakini pia ukatimiza lengo lako la kufungua biashara yako. Kwa hiyo unapokuwa umeanza kuwekeza leo, unakuwa unajihakikishia au unajipa uhakika na uhuru wa kuweza kufikia na kutimiza malengo yako. Lakini pia kuongeza faida au thamani ya fedha zako kwa hapo mbeleni.
Okay. Sawa, kwa kweli faida ni nyingi na pia itamuondolea mtoto wa kike kuwa yani kuhangaika hangaika hata kwenye masuala zima la mahusiano. Unajua ukiwa hauna uhuru wa kifedha unajikuta unafanya vitu ambavyo hata huwezi kutakiwa kufanya, lakini unajikuta unafanya.
Yes.
Wanasema beggars are not choosers. Yani ukiwa ni ombaomba mara nyingi huwa unakuwa hauchagui. Na ili kuondokana na hali kama hiyo, kuondokana na masuala ya kuwa mdangaji, kuhangaika, kukaa kwenye mahusiano hata kama hauridhiki nayo kwa sababu tu mwanaume ana pesa, anza kujitengenezea pesa zako. Anza kufanya uwekezaji katika umri huo mdogo. Samia, tuzungumzie sasa swala zima la mtu ameshaanza kuwekeza, tayari ameshakuwa mwekezaji na ameendelea vizuri. Ikitokea, hatuombei, kama mimi nimewekeza pesa zangu kwa miaka mingi, ikitokea nikapoteza maisha, nikafariki, ndugu zangu pengine tuanze na huyu ambaye ndugu zake wana taarifa, utaratibu ukoje? Maana mwingine anaweza akasema nikiweka mamilioni yangu hayo mamilioni 40 na ngapi hayo, alafu nikatokea nimefika umri fulani hivi nikafariki, inakuwaje kuhusiana na swala zima la fedha zangu? Usalama wake ukoje? Zitapotea au walobakia watapata? Utaratibu ukoje?
Utaratibu uliopo kwa mwekezaji ambaye amewekeza, lakini pia hatujui kesho yetu, ikatokea amefariki. Kwanza, usalama wa fedha zake unakuwa upo na ni wa hali ya juu, kutokana na kwamba ikiwa familia yake au jamaa zake wana taarifa, huwa kuna utaratibu. Wanapofika kwetu, kwanza huwa tunawadai kuomba cheti cha kifo cha mwekezaji husika, na baada ya kujithibitishia huwa tunawapa utaratibu. Sasa kabla ya kuwapa utaratibu, turudi nyuma kwenye usajili. Katika usajili nilizungumzia usajili wa awali kupitia simu zetu za mkononi kwa msimbo wa nyota 150 nyota 82 reli, lakini pia nikazungumzia swala la kukamilisha usajili kwa kujaza fomu. Katika fomu zetu tuna kipengele cha kuweka warithi. Wengi wao wanaweka na wengi wao hawaweki, kutokana na kwamba kwa dunia ya sasa ni vigumu kujua nani wa kumwamini. Kwa hiyo Wenye wazazi wengi wao wanaweka watoto, ambao hawana wanakuwa wanaangalia, je, wazazi wao au ndugu zao au marafiki zao ambao wanawaamini. Kwa hiyo tunapoangalia ile akaunti ya mwekezaji aliyefariki na kutambua ambao aliorodhesha kama warithi wake, basi wale ndio tutawapa mwongozo, lakini pia na stahiki zile ambazo mwekezaji aliyewekeza aliwawekea. Na nikisema stahiki huwa namaanisha kwamba kuna mgawanyo wa asilimia ya umiliki. Wewe kama mwekezaji unawekeza kwa 100%, lakini unaweza ukapendelea kumpa huyu 10%, huyu 50, huyu 30 au huyu 100 kwa kumpa zote. Kwa hiyo utakao kuwa umewaorodhesha pale, tutawapa kwa uwiano sawa sawa kwa utaratibu ambao tutawapa. Lakini kwa mtu ambaye je amefariki bila kuweka mrithi wowote, nao pia hizo hali huwa zinatokea. Kwa ambao hakuweka warithi, huwa tunaangalia msimamizi wa mirathi.
Msimamizi wa mirathi baada ya msiba.
Yes, na sio msimamizi wa maneno aliyethibitishwa na mahakama. Anakuja na zile nakala stahiki kutoka mahakamani zinazothibitisha kwamba yeye ndo msimamizi wa zile fedha au mirathi ya yule mwekezaji, na ndo tunapompa mwongozo, lakini pia na kutoa zile amana za yule mwekezaji husika kwa ajili ya kwenda kuzigawanya katika familia yake.
Mimi nimefanya uwekezaji alafu sijaandika taarifa zote za mtu yoyote na sijamwambia mtu yoyote kama nimefanya uwekezaji. Alafu watu hawajui kwenye familia yangu kama kuna uwekezaji ambao nimefanya na warithi sijaandika. Nini kinafanyika?
Sasa kwa mtu kama huyo ambaye hakutoa taarifa, hao pia ni wapo, tunakutana nao wawekezaji kama hao. Kwa wawekezaji kama hao ambao hawajatoa taarifa, unapokuwa umejiunga lazima tunakuwa tuna taarifa zako, ikiwa mawasiliano, email zako. Kwa hiyo huwa kila mara tunapofanya updates tunakuwa tunatuma taarifa, lakini pia wakati mwingine huwa tunawasiliana na wateja wetu moja kwa moja ili kuweza kupata feedback ya huduma zetu, kupata mrejesho wa huduma zetu, lakini pia kuwapa taarifa ikiwa kama kuna maboresho yoyote. Kwa hiyo tunaposema unapokuwa kama umefariki, ndugu zako lazima watapitia zile mali zako, ikiwa hata simu yako, si ndio? Wakati wa kufanya usajili pia tunatoa kiambatanisho, lakini pia huwa tumekuwa tukitoa vitambulisho. Kwa hiyo lazima ndugu zako watakapopitia pitia, basi kama si kwa kuona dokumenti yoyote, basi kupitia ujumbe au simu kutoka kwetu wanaweza kupata hiyo taarifa, na wanapopata hiyo taarifa wakifika kwetu moja kwa moja tutawapatia taratibu husika.
Hiyo imekaa vizuri hapo, sawa. Kwa hiyo kumbe ikitokea ndugu yangu saizi akifariki, moja hapo vitu ambavyo tunataka tuzingatie ni swala hilo zima kuangalia alikuwa ni mtu wa UTT au sio. Hiyo imekaa vizuri sana na umenipa mbinu. Hatuombei, japokuwa hatuombei wawekezaji wawekeze alafu wafariki. Tunaombea uwekeze na uweze kufurahia matunda ya uwekezaji ndani ya mifuko ya UTT AMIS. Kama ndio kwanza umefungua runinga yako, hii ni Binti Bora na leo mada mezani tunazungumzia uwekezaji kwa kupitia mifuko ya UTT AMIS kwa wasichana na mabinti. Samia, tuzungumzie swala zima la mifuko ina faida nyingi, lakini bado tunaona mwamko hasa kwa wasichana au vijana kuwekeza sio mkubwa sana. Unadhani kitu gani ambacho kinakwamisha mabinti kuanza uwekezaji kwenye umri mdogo? Changamoto ni nini?
Cha kwanza, wengi wetu kama vijana wenye umri mdogo tumekuwa tukipata vishawishi, na vishawishi hivyo vinaweza vikawa vizuri au vibaya, lakini kwa asilimia kubwa vishawishi hivyo vimekuwa ni vibaya, kwamba mtu anaweza akamshawishi. Nguvu kubwa ya kuweza kufanya kitu au kukiendea kitu ni kutoka kwa ushawishi wa mtu wako wa karibu. Kwa hiyo unapokuwa na mtu sahihi akakushawishi vizuri, inapelekea kufanya uamuzi mzuri, lakini wengi wetu tunazungukwa na watu ambao sio sahihi. Kwa hiyo tuangalie na kuepusha vishawishi. Fanya kile ambacho wewe kwenye akili yako kinakutuma na ni sahihi kwako. Fanya uchunguzi, acha kusikiliza huyu kasema nini, huyu kafanya vipi. Sikiliza nafsi yako, fanya uchunguzi, jiinue wewe mwenyewe ili uweze kuwa balozi mzuri kwa familia yako na jamii inayokuzunguka. Lakini pia tunakuwa tuna matumizi mabaya ya fedha.
Hapo tena kwa wasichana.
Tukizungumzia sisi wasichana,
Viatu pia 80.
tuna matumizi mabaya ya fedha. Unapoalikwa shughulini, unataka uonekane.
Unataka utoe fedha ambayo wakati mwingine ukitoka hapo inakuumiza akili, unabakia na madeni. Kwa hiyo hivyo pia navyo tunatakiwa tupunguze matumizi mabaya ya fedha. Yaani ni sheria fulani ya fedha, ya matumizi ya fedha au bajeti ya fedha ambayo tunasema ni kati ya 50% mpaka 30%, ambayo unaweza ukagawanya katika makundi matatu. Katika kundi la akiba, lakini pia mahitaji yaliyokuwa ya lazima na mahitaji yasiokuwa ya lazima, na ukagawanya, ambapo asilimia kubwa ambayo 50% tunaipa kwa matumizi ambayo ni ya lazima, lakini kwa akiba tunaipa 20% ya kipato ambacho jumla ya kipato unachokipata, lakini pia 30% tunaipa kwenye yale mambo ambayo sio ya lazima, ambapo hapo tunaweza tukaingiza yale mambo outings. Sio vibaya kwenda outings, lakini yes, sio vibaya, lakini uwe na budget, uende na budget.
Kumwagilia moyo wanasema vijana
Sio vibaya kununua nguo mpya, sio vibaya kuchangia, lakini isiwe kila kitu unakiendea wakati kinakuumiza wewe kiuchumi. Kwa hiyo hiyo pia ni jambo la kuzingatia kiukubwa zaidi. Lakini cha tatu ni kuwa na malengo. Malengo ndio kila kitu. Ukija kwetu ofisini kwetu UTT, ukitaka huduma kwetu, kupata elimu, ushauri kutoka kwetu juu ya uwekezaji, lazima swali la kwanza tutakuuliza, je, una malengo gani? Kwa hiyo wewe kama binti msichana, tambua malengo yako na uiongoze malengo yako ili kuboresha kesho yako kiuchumi.
kabisa. Unadhani nini kifanyike kwenye jamii ili kuongeza hamasa ya vijana, wasichana, mabinti kuweza kuendelea kuwekeza, yani kuwa wawekezaji kwenye umri mdogo? Tunawahamasisha vipi?
Kwa upande wa UTT AMIS, lakini pia kwa ndugu ya watazamaji mnaotutazama, ningeomba tuwe mabalozi wa kutoa elimu. Tuwe mabalozi wa kutoa elimu. Usiwe mchoyo wa elimu uliyopata au kwa manufaa ambao unaopata kupitia sehemu fulani. Ikiwa kama wewe ni mwekezaji, basi muhamasishe na mwenzio. Lakini kwa UTT tumekuwa tukishirikiana na taasisi za kiserikali na zisizo za kiserikali, vikundi mbalimbali vya kijamii vinavyotambulikana kiserikali na visivyotambulikana katika kutoa elimu juu ya huu uwekezaji ili kuweza kusapoti wao kuweza kuinuka kiuchumi. Kwa hiyo hiyo ndo mbinu yetu kubwa ambayo tunaitumia sisi kama UTT AMIS.
Sawa. Tumezungumza sana UTT AMIS, UTT AMIS, UTT AMIS na kila kitu. Kwa nini mtu aichague UTT AMIS na sio benki na sio utaratibu mwingine wa uwekezaji? Kwa nini UTT AMIS?
Tunaposema kwa nini mtu achague UTT AMIS na sio benki au kuweka fedha kwenye kibubu. Napoweka fedha kwenye kibubu kuna mawili, utaikuta au usiikute.
Yaani kuna mambo ya chuma ulete, watu wanalia, anaenda kutafuta kibubu kipo kimebanwa, lakini akifungua akuti shilingi 10.
Yes. Yes. Na hata akikuta zile fedha basi ni kama aliweka 10,000 ili iongezeke, inabidi aonyeshe, afanye tena jitihada ya kuongeza 10,000 nyingine, na atakuwa na mashaka ya kile kibubu. Tunaposema benki, benki nao ni wafanyabiashara, lazima kuna kitu kinaitwa makato. Makato kwa sababu wanakuhifadhia fedha yako iwe katika hali ya usalama, lazima utoe service charge, malipo ya huduma ile. Kwa hiyo fedha itakaa, lakini itakuwa ina income makato ya kila mwezi, kwa hiyo itakuwa inapungua thamani. Lakini tunaposema kwa nini niendee UTT AMIS, kwanza tunasema unaongeza thamani ya fedha yako, unapata faida shindani ukilinganisha na maeneo mengine katika masoko. Lakini pia tunasema usalama wa fedha zako uliopo katika mifuko yetu ya uwekezaji ni mkubwa. Lakini pia tunasema inakupa fursa ya kuwa sehemu ya uwekezaji ambao peke yako au kwa wakati huu usingeweza kufikia. Wengi wetu utakuta wana sasa hivi kwa watu ambao ni wazazi wetu au wazee wetu ndio wanaopata uwezo wa kushiriki katika hati fungani za serikali. Lakini kupitia UTT AMIS katika umri mdogo unakuwa na wewe sehemu ya uwekezaji katika hati fungani ya serikali, lakini pia katika amana za mabenki na katika hisa kwa kiasi kidogo cha fedha ambacho umekiweka kwetu kutokana na ule mtawanyo ambao tutaufanya. Kwa hiyo Faida ni nyingine, ni nyingi. Hata pia tunasema ukwasi. Ukwasi tunazungumzia ule urahisi. Unaweka fedha leo lakini utaihitaji kuitumia, si ndio? Kwa hiyo katika hapo swala la ukwasi tunakuhakikishia urahisi wa kupata fedha zako pindi ukizihitaji.
Okay. Huko mtaani tunakoishi Uswahilini, huko enda zungumzia watu wa Buza, huko Mbagala na mambo kama hayo. Tuna mazoea ya kuweka pesa kupitia vikoba, michezo ile ya kila mwezi, yani unakuta kila binti anacheza mchezo. Kupitia mifuko ya UTT AMIS kuna uwekezaji wowote wa pamoja kwamba sisi tuna kikundi chetu cha kikoba, tunataka tukawekeze UTT AMIS kama kikundi. Je, kuna huo utaratibu wa kuweka pesa kupitia kikundi? Na kama upo, utaratibu ukoje?
Utaratibu upo wa kuwekeza kama kikundi, kwa sababu niliposema awali uwekezaji wa pamoja ni uwekezaji ambao unahusisha mtu mmoja, vikundi, lakini pia na makampuni mbalimbali. Ambapo kwa vikundi vya kijamii kama hao wanaofanya vikoba, SACCOS mbalimbali wanaweza kuwekeza kwamba napokuwa kama kikundi huwa mara nyingi wanakuwa na mweka hazina. Yeye anakusanya zile fedha kwa watu wengine. Kwa hiyo huwa tunawapa elimu kama kikundi, na baada ya kuwapa elimu huwa tunawasaidia kuwashauri ili waweze kufikia uamuzi ni wa mfuko upi sahihi wa kuendana na malengo yao au mikakati yao ya kikundi katika kuendesha harakati zao na kuweza kuwekeza. Kwa hiyo cha kwanza tukishawapatia elimu, cha pili ni uamuzi na ushauri juu ya mfuko uliokuwa sahihi kwa malengo yao. Cha tatu kufanya usajili. Katika kufanya usajili, vikundi vingi vya kijamii tunapozungumzia kama vya vikoba vinakuwa havina usajili. Ni vichache sana vinakuwa na usajili, ambavyo tunakuwa tunawaambia waandae muhtasari wao wa vikundi, lakini pia kwa kila kikundi kuwe na wawakilishi, masignatory wawili, ambapo wataambatanisha hizo document, passport zao, nambari zao za NIDA, ili tuweze kuwafanyia usajili wa kupata account number na kuweza kuhamisha zile fedha zao kutoka sehemu moja walipokuwa wanazihifadhi kwenda kwenye uwekezaji wa mifuko yetu.
Wow. Na uhakika wa kupata faida unaendelea kuwepo pale pale.
Unaendelea kuwepo pale pale, kwa sababu uzuri ni kwamba kule walikuwa wakichangishana. Baada ya muda fulani, aidha atoke mtu ama baada ya muda fulani wavunje kwa mgawanyo.
Wengi utaratibu ni kwa mwaka.
Wengi wao yes, kwa mwaka wanagawanya kwa mwaka. Sasa utakuta kwa mwaka labda mnachangishana kwa kila mwezi mathalan shilingi 20,000 kwa kila memba wa hicho kikundi, lakini mkute labda mko watano, si ndio? 20,000, 20,000, 20,000 kwa kila moja 100,000.
100,000.
Hiyo ni kwa wiki, amini kwa mwezi. Baada ya hapo kwa mwaka mzima kiasi kile alichokuwa amekichangia 100,000 kwa kila mwezi, najikuta amechangia shilingi 1,200,000. Then wakija kugawanya 1,200,000, unaona kila mmoja atapata kiasi gani?
Ndio.
Ni sawa sawa na kile ambacho alikuwa amefanya nini, amekichangia mwenyewe, ijapokuwa pale alikuwa kinashikiliwa, kinathibitiwa asiweze kukichukua. Ila kwa UTT anapokuwa wameweka kwa mwezi huu shilingi 100,000 yao, itaongezeka thamani. Kwa hiyo baada ya mwaka kama walivyokuwa zamani wanapata 1,200,000 kwa ajili ya mgawanyo, kwa UTT AMIS inakuwa ni zaidi ya 1,200,000 kwa mgawanyo wao.
Ambao walikuwa wameiweka. Mambo ni mazuri.
Yes, sana.
Wewe ambaye ndo kwanza umejiunga na sisi muda huu, hii ni Binti Bora, na nikwambie tu mada mezani tunazungumzia uwekezaji kupitia mifuko ya UTT AMIS kwa mabinti ama wasichana. Faida zimezungumzwa ni nyingi sana, unaona hapo pia ukiacha kuweka wewe kama wewe, unaweza ukaweka wewe na hao mashoga zako ma BFF, mkapanga mambo ya trip Dubai baada ya miaka 3 ijayo, mkajikuta pesa yenu ipo na mmepata na faida pia. Mabinti hawa wanalelewa kwenye familia, wanalelewa nyumbani, wanalelewa na wazazi. Naomba uzungumze na wazazi kuhusiana na swala zima la umuhimu la kuwajengea tabia ya uwekezaji mabinti tokea wakiwa nyumbani. Zungumza nao, karibu.
Ndugu wazazi, walezi wa kizazi kijacho, ningependa kuwasisitiza au kuwashauri kuwa mabalozi wazuri katika familia zenu, kwa mabinti zenu, watoto wenu, kuwahamasisha, lakini pia kuwashirikisha, kwa sababu unapokuwa unamshirikisha mtoto katika masuala ya umuhimu au yaliokuwa na msingi katika maisha yake, unamjenga kiakili, kifikra, lakini anapata kuwa na Na tunasema na upekee fulani hivi, hali ya upekee, kwa sababu unapokuwa mtoto unaweza kujiwekea akiba kwamba mzazi anakupa kiasi kadhaa, lakini kwa sababu wewe mzazi unamwonyesha mtoto, mimi nimekuwekea, lakini kesho na kesho kutwa itafikia hatua yako ya wewe kujiwekea au kuwekea na wewe kizazi chako. Kwa hiyo inabidi tuwaonyeshe watoto wetu, tuwafundishe, lakini pia tuwashirikishe na wao waweze kujifunza. Tusiwafunge funge hawa watoto, wanatakiwa waweze kuwa na huo ujuzi ambapo utakuwa na fikra nzuri hapo baadaye.
Okay. Sasa tumalizie na ushauri kwa mabinti. Unawaambia nini, wito wako kwa watoto wa kike ambao wameanza kutuangalia kupitia kipindi cha Binti Bora siku ya leo kuhusiana na swala zima la uwekezaji kupitia mifuko ya UTT AMIS?
Wito wangu kwa mabinti, ningependa kuwashauri waepukane na makundi yasiyokuwa mazuri ambapo yanatoa ushauri usiokuwa mzuri, lakini pia kuachana na mambo ambayo ni nje ya uwezo wao. Wajaribu kuangalia hali ya kifamilia yao na kuweza kuelekeza malengo yao katika vitu ambavyo vilikuwa vyenye mantiki, ikiwa katika kufanya uwekezaji katika umri uliokuwa ni mdogo, kwa sababu unapoanza leo katika umri mdogo itakuwa ni faraja yako kwa kesho yako, itakuwa ni kwa kesho yako iliyokuwa bora, lakini ni kwa usalama wako wa kiuchumi katika maisha yako ya baadaye na katika familia yako pamoja na kizazi chako. Kwa hiyo ni mambo matatu tu yale yale ya kuzingatia: anza mapema, epusha vishawishi, lakini pia kuwa na malengo na usiogope kuyaendea malengo yako.
Kabisa, malengo yako yasimtishe. Wakati tukiwa tumeanza tunazungumza muda wote, ulizungumzia swala la kumalizia kujaza kupitia fomu, usajili, kumalizia usajili kwa kujaza kupitia fomu kwa kuandika.
Yes.
Kwa tafsiri yake kama nimeelewa vizuri, maanake wanatakiwa waende kwenye ofisi za UTT AMIS ili aweze kwenda kupata hiyo fomu na kuweza kuijaza. Tuambie mikoani zinapatikana na zinapatikanaje? Kwa mfano mikoani, unaweza kutajia mikoa ambayo unafahamu kwa sasa hivi. Ukiachia Dar es Salaam mnapatikana kwenye jengo gani? Labda unaweza kututajia mikoa kama Arusha, Dodoma na sehemu zingine tofauti tofauti.
Okay. Kwa usajili huo wa fomu, kwanza kwa mwekezaji mwenye kuweza kufika ofisini anakaribishwa sana kufika ofisini kwa ajili ya kukamilisha, lakini sio lazima kufika ofisi zetu kwa ajili ya kukamilisha usajili. Unaweza ukatembelea website yetu, lakini ukapata hizo fomu inakuwa zimeorodheshwa huko katika website yetu, ukajaza na ukaweza kututumia kupitia email ukiwa ofisini kwako, ukiwa nyumbani kwako, ukiwa ndani na nje ya nchi, unaweza ukakamilisha usajili wako wa UTT AMIS. Lakini pia kwa mikoani unaweza ukapata huduma katika benki za CRDB. Tuna branches katika mikoa ikiwa Arusha, Dodoma, Mbeya, Mwanza, Kahama, lakini hivi karibuni pia tutakuwa Morogoro, lakini pia Zanzibar na Dar es Salaam. Kwa hiyo mikoa niliyoitaja ni mikoa ambayo tuna ofisi zetu na unaweza ukafika kupata huduma pamoja na elimu, kuonana na watoa elimu wetu ana kwa ana. Kwa mwekezaji ambaye yupo tofauti na hiyo mikoa niliyoitaja, anaweza akatembelea benki ya CRDB kwa ajili ya kupata huduma, anaweza akatembelea website kwa ajili ya kupata fomu zetu, lakini pia anaweza kutupigia kupitia toll free number, namba yetu ya bure ambayo ni 0800 11 20 20, 0800 11 20 20, kuongea na watoa huduma wetu, kuzungumza pamoja na watoa huduma wetu kwa ajili ya miongozo mbalimbali kulingana na changamoto walizokuwa nazo. Kwa mtandao wa Halotel pamoja na Tigo ni mtandao ambao ni bure kabisa kupiga huo msimbo, ni bure kabisa. Lakini kwa mitandao mingine ikiwa kama M-Pesa, Airtel, TTCL lazima awe na salio la kawaida shilingi 500 tu ili iweze kupiga huo msimbo na kuweza kupata akaunti zao.
Sawa. Hapa tumeongea mambo mazuri, ni mambo ya utajiri. Unajua ukizungumzia utajiri unakuwa unapata nguvu ya kujiamini na kuchangamka. Umetaja namba ya ofisi, ila naona itakuwa ni vizuri pia ukitaja na namba yako ili watu waliokuona kwenye kipindi hiki wakupigie moja kwa moja, kwa sababu wewe si afisa masoko.
Yes.
Utakuwa na majibu, utaweza kuwaelezea, lakini pia utaje na account ya Instagram ambayo mnaitumia kama UTT AMIS, ili ambaye anaweza kufuatia kupitia mitandao ya kijamii au anaweza kuwatafuta na kuwapata ili kuweza kupata taarifa sahihi kuhusiana na swala zima la uwekezaji kupitia mifuko ya UTT AMIS. Karibu.
Kama wapenzi watazamaji mnaonitazama hapa, Kwa mawasiliano yangu, namba yangu ya simu ni 07 87 29 77 88. Hiyo ni nambari yangu ya simu ya mimi ya mkononi kwa masuala ya kiofisi. Lakini pia tuna email yetu ya kiofisi ikiwa ni uwekezaji@uttamis.co.tz kwa herufi ndogo, uwekezaji@uttamis.co.tz. Hiyo pia unaweza ukatuma complaint zako au kuwasiliana nasi kwa changamoto yoyote au huduma yoyote. Tuna page za kijamii ikiwa tuna page ya Instagram ambayo unaweza ukatusearch kupitia tu neno UTT AMIS, lakini pia tuna account ya TikTok unaweza ukatusearch kwa kuandika tu neno UTT AMIS. Tuna page pia ya YouTube, pia unatusearch kwa neno UTT AMIS. Lakini pia hata kwenye website tunaweka maelezo na dokumenti zetu za muhimu juu ya huu uwekezaji ambao ni www.uttamis.co.tz.
UTT AMIS. Hivi kauli mbiu yenu inasemaje?
Kauli mbiu yetu nasema mshirika hakika katika uwekezaji. Hiyo ndio kauli mbiu yetu
Okay, mshirika hakika katika uwekezaji.
katika uwekezaji.
Samia, mimi nakushukuru sana kwa muda wako. Asante kwa niaba ya Binti Bora. Tunawashukuru sana UTT AMIS na tunawapongezeni kwa kazi nzuri mnayofanya. Karibuni tena Binti Bora. Tuendelee kuhamasisha mabinti waendelee kuwekeza ili tuondoe changamoto ya kiuchumi ambazo mabinti wanakutana nazo, tuondoe masuala ya utegemezi, watoke kwenye masuala ya kufanya vitu vya ajabu kwa sababu tu ya kukosa pesa. Nyinyi ndio mkaendelee kuwa wakombozi wakaweza kuwatoa wasichana kwenye hili dimbwi la changamoto za kiuchumi. Tunawakaribisha tena wakati mwingine.
Asante sana.
Asante sana. Naam, Binti Bora ulianza nasi tokea tunaanza mpaka muda huu tunapokwenda kukamilisha. Hii ni Binti Bora na leo tulikuwa tunajadili kuhusiana na swala zima la uwekezaji kupitia mifuko ya UTT AMIS. Ndani tumeongelea mifuko mingi sana hapo tukiwa na dada Samia, ameongea mambo mengi kwa uzito na ameweka msisitizo kwa nini ni muhimu kwa msichana, mtoto wa kike, binti kuanza kuwekeza akiwa mdogo. Utaepukana na masuala mengi sana unapokuwa na pesa. Hakuna kitu kibaya kama kuwa masikini. Umasikini unaweza ukaukuta, unaweza ukazaliwa kwenye familia ukiwa masikini, lakini kuendelea kuwa masikini huko ni kujitakia wewe mwenyewe. Unawezaje kutoka? Vitu ni vingi, lakini mojawapo ni pamoja na hilo la kufanya uwekezaji. Ukifanya na uwekezaji katika umri mdogo, unaweza kufanya machaguo katika maisha yako, katika maisha yako ya baadaye. UTT AMIS tulikuwa nao siku ya leo na tumeongea mengi sana na natumai utakuwa una vingi sana umejifunza. Mpaka wakati mwingine, naitwa Sizia Puya. Tukutane tena wakati mwingine kwenye Binti Bora.